Kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusu mchezaji wa Simba Jean Charles Ahoua. Kuna kundi la kwanza ambao wanaamini kwamba sio mchezaji mbunifu, sio mchezaji mkubwa ambaye anaweza kuisaidia Simba kwenye nyakati ngumu. Hilo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili, wapo wale ambao wanaoamini kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na so far masterclass performance kwenye kikosi cha Simba na ni mchezaji ambaye anaisaidia Simba. Sasa kila mtu ana mtazamo wake kwenye football, lakini mimi kama Omari Kombo, as a analyst, mtazamo wangu kwenye swala la Jean Charles Ahoua ni kama ifuatavyo. Mimi naamini kwa kiasi kikubwa Jean Charles Ahoua ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia msimu huu toka amesajiliwa ameweza kuisaidia Simba. Kwa nini? Kuna mambo makubwa mawili ambayo tunaweza tukaangalia kwenye swala la Jean Charles Ahoua. Jambo la kwanza tutaangalia kwenye tacticality, jinsi gani ambavyo huwa anaisaidia Simba. Lakini ili kuprove kwamba Ahoua ni mchezaji mzuri, tutaangalia pia statistical analysis, performance yake kama mchezaji, namba zinaonyesha vipi. Tukianza kwenye eneo la kwanza, tukiangalia kimbinu na kiufundi, kwenye hiyo aspect ya technicality and tacticality, Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ana sifa tofauti na wachezaji wengi ambao wamewahi kucheza kwenye shimo la namba 10 pale Simba. Ukimwangalia Ahoua sio mchezaji ambaye ana mambo mengi sana mguuni, sio mchezaji ambaye ana sanaa ya moja kwa moja ya soka kama ambavyo anayo Clatous Chama, sanaa ya soka kama vile ambavyo anayo mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye mara nyingi pia ana operate kwenye shimo la namba 10 pale Young Africans na namba 10 wengine wote ambao tunawafahamu. Kwa hiyo ukimwangalia Jean Charles Ahoua ni aina ya namba 10 ambaye hana mambo mengi sana mguuni. Yeye mara nyingi anapenda kucheza simple football zaidi, kuhakikisha kwamba akiwa kwenye lile eneo la namba 10 ana uwezo wa kupasia mpira vizuri. Lakini pia Ahoua faida yake nyingine ambayo anayo sio kwamba tu anaweza kaa kwenye shimo la namba 10, anaweza kwenda kushoto, anaweza kwenda kulia, kwa maana kwamba anaweza kukimbia kwenye nafasi nusu kushoto, anaweza pia kukimbia kwenye nafasi nusu kulia. Na hata jana tuliona kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji namna ambavyo alikuwa na performance bora sana. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye hutarajia atakupa vitu vingi sana mguuni. Ni aina ya mchezaji ambaye ni basic player, kwa sababu kwenye football kuna makundi makubwa mawili ya wachezaji ambao wanacheza kuanzia kwenye eneo la namba 8 kwenda mbele. Kuna wachezaji ambao ni basic player, kuna wachezaji ambao ni creative player. Kwa hiyo Ahoua mimi namuona hayupo kwenye kundi la kuwa creative player, yuko kwenye kundi la kuwa ni namba 10 ambaye ni basic player, ambaye anafanya majukumu yake ya kimsingi kuhakikisha kwamba anatengeneza nafasi, lakini kuhakikisha kwamba anafunga magoli kadiri inavyowezekana, kadiri ambavyo anapata muda kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo tactically na technically nafikiri amekuwa akisaidia Simba, kwa sababu licha ya kucheza kwenye hayo mazingira ambayo nimeyasema, ana uwezo mzuri wa kushuti, ana uwezo mzuri wa kupasia. Tunaona jinsi ambavyo amekuwa mzuri kwenye kupiga mipira ya kutenga, faulo anapiga vizuri, kona anapiga vizuri, lakini kwenye penati pia amekuwa akipiga vizuri, na wastani wake wa kufunga kwenye mikwaju ya penati pia umekuwa ni mkubwa mno. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo mimi linanishawishi as Omari Kombo kwamba Jean Charles Ahoua ni mmoja wa wachezaji bora na ni wachezaji wa msingi ambao kwa kiasi kikubwa wanaisaidia Simba ni ukiangalia namba zake. Tukiangalia kwenye statistical analysis, kwenye performance ya Jean Charles Ahoua, ukiangalia tu kwenye ligi kwenye michezo 22 ambayo ni sawasawa amecheza dakika 590, Ameweza kutengeneza magoli 22 akiwa amefunga magoli 15, akiwa ametoa assist 7. Maana yake ana goal contribution ya magoli 22 kwenye mechi 22. Lakini ukimwangalia Jean Charles Ahoua ametengeneza nafasi 66, zile chance created, huku akiwa amepiga pass funguo zile tunaita key passes 36 kwenye kikosi wa mechi mara 5, akiwa pia amepata zawadi ya mchezaji bora wa mwezi mara moja. Kwa hiyo ukiachana na kule kwenye swala la jinsi ambavyo anacheza kwenye kikosi cha Simba, lakini hili swala la pili la msingi kabisa la namba inaonyesha Jean Charles Ahoua ndo mchezaji ambaye ana namba nzuri kwenye kikosi cha Simba, ndo mchezaji ambaye ana namba nzuri mpaka sasa hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiangalia amefunga takriban magoli 15. Hakuna mshambuliaji wa timu yoyote ambaye amefunga magoli 15 mpaka sasa hivi. Na sio tu kufunga magoli 15 with maximum performance kwenye mechi nyingi ambazo amecheza. Kwa hiyo mimi nikimwangalia katika sura ya kiufundi na kimbinu amekuwa akisaidia Simba sana, lakini nikiangalia kwenye sura ya namba zake zinavyozungumza, nafikiri nimesema kila mtu atakuwa shahidi anayetazama kwamba Jean Charles Ahoua amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Hatuwezi kuzuia opinion, kila mtu ana opinion zake kwenye jambo lolote, lakini mimi bado nabaki na Ahoua kwamba ni mmoja wa wachezaji wazuri sana kwenye kikosi cha Simba. Nafikiri watu pia wanapenda kubeba ile kauli ya Mourinho kwamba watu ambao hawajui mpira wa miguu huwa wanatumia zaidi namba, yaani wale watu ambao they don't have deep knowledge au deep understanding ya football wanatumia namba. Nafikiri namba ni kitu cha pili, cha kwanza ambacho tunakiangalia namna gani ambavyo mchezaji ana operate kwenye timu. Nafikiri Ahoua amekuwa hilo kwenye bola, lakini hatuwezi kuacha namba kwa sababu mwisho wa siku kwenye football wachezaji ambao wana mchezaji yoyote kuanzia kwenye eneo la goalkeeper kwenda mbele, mara nyingi namba zake ndio namfanya abaki kwenye klabu au aondoke kwenye klabu. Kwa hiyo Ahoua angekuwa na namba mbaya na kiasi kikubwa cha fedha ambacho amesajiliwa, probably labda sasa hivi angekuwa anatajwa kama mchezaji ambaye anaweza kuondoka kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu kwamba Ahoua ni best player kwenye kikosi cha Simba. Mapungufu anayo machache, lakini mazuri anayo mengi.